Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics, ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata kutoka kule Mbeere North kuhusiana na uchaguzi mdogo ambao ulifanyika mwaka uliopita. Baada ya huo uchaguzi, watazamaji wangu, kuna Wakenya wawili ambao walielekea mahakamani na kumshtaki mbunge wa UDA Leonard Wamuthende, na amekuwa akikumbwa na mashtaka kadhaa ikiwemo wizi wa kura kule kwenye eneo bunge la Mbeere North. Na sasa hatimaye, watazamaji wangu, haki imeanza kupatikana. Mahakama inataka ukweli kuhusiana na vile ambavyo zile kura ambazo zilipatikana pale Mbeere North, kura ambazo zinaaminika kwamba hazikuwa za ukweli, ziweze kuletwa pale mahakamani, ndiposa ushahidi wa kutosha uweze kutolewa dhidi ya Leonard Wamuthende. Tayari watazamaji wangu, hapo jana kesi ilianza kusikizwa na mahakama ilitoa maamuzi ya kwanza kabisa. High Court orders Mbeere North by election materials secured in room controlled by six parties, each holding a key to secure transparency in case between Newton Kariuki and MP Leonard Wamuthende. Kwa hivyo unaona mtazamaji wangu, kuna elections material ambazo zilipatikana kwa room, na ni room ambayo, watazamaji wangu, ilikuwa na watu sita na wote walikuwa na funguo. Kwani nini ambacho walikuwa wanaficha? Kumbuka watazamaji wangu, siku ya mwisho baada ya huo uchaguzi, wakati kura zilikuwa zinaibiwa, kuna ghasia na fujo ambazo zilishuhudiwa kwenye baadhi ya vituo vya kupiga kura ikiwemo kule Mbeere North, watazamaji wangu. Kando na kule Malava ambako kulishuhudiwa fujo na ghasia, pia kule Mbeere North, watazamaji wangu, hasa waziri wa utumishi wa umma Mheshimiwa Geoffrey Ruku analaumiwa sana kwenye hii kesi ambayo inamwandama Leonard Wamuthende, ikisemekana ya kwamba yeye ndio alipanga goons, alikuja na maofisa wa polisi wakavuruga, wakawafukuza agents, na hivyo ndio Leonard Wamuthende hatimaye alijipata ameshinda kwenye huo uchaguzi mdogo kule Mbeere North. Kwa hivyo watazamaji wangu, sasa hivi mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa William Samoei Ruto, kwa upande wa UDA, kwa sababu ukweli utakuja kujulikana hivi karibuni. Je, UDA ilishinda kwa njia ya haki na usawa ama ilitumia nguvu, ilitumia wizi ili kushinda kwenye huo uchaguzi mdogo? Sasa tunapoelekea pale mwaka wa 2027, watazamaji wangu, kama kuna serikali ambayo iko na wasiwasi ni hii serikali ya William Samoei Ruto, na iko na wasiwasi kwa sababu ya the United Opposition. Na hii United Opposition wanayemwogopa sana ni aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kule Mbeere North, watazamaji wangu, tayari walisikia joto la Rigathi Gachagua na hawawezi wakadhubutu kurudia jambo kama hilo, kwa sababu kweli kama sio yule candidate watatu ambaye alisimamishwa na Moses Kuria, leo hii tungekuwa tunazungumza mambo tofauti. Na pia vile vile kama sio ile fujo na ghasia ambazo zilisababishwa na viongozi wa UDA ili kumwezesha Leonard Wamuthende kushinda, leo hii tungekuwa tunazungumzia Newton Karish kama mbunge mpya kwenye eneo bunge la Mbeere North. Acha tuone mtazamaji wangu ni uamuzi gani ambao utakuwa unatolewa mahakamani, kwa sababu kesi imeanza na itakuwa inasikizwa polepole. Lakini sasa mambo ya mahakama, watazamaji wangu, saa zingine inajikokota sana. Unaweza kupata hii kesi imejikokota mpaka mwaka wa 2027. Sasa unajua ikifika mwaka wa 2027 hakuna mtu ambaye atakuwa anafuatilia tena, kwa sababu muda ni mchache, ni kuanzia sasa hivi na kabla ya tarehe 10 pale Agasti 2027 ambapo kutakuwa na uchaguzi mwingine hapa nchini Kenya. Kwa hivyo ni mahakama ione vile ambavyo itaharakisha hii kesi, Wakenya wajue ukweli, watu wa Mbeere North waambiwe ukweli, kama kweli ni wao walimchagua Leonard Wamuthende ama ni IEBC ikishirikiana na serikali ya Kenya Kwanza ndio ilihusika kumchagua huyu Leonard Wamuthende. Kuna ujumbe kutoka kwa Waziri Ruku ambaye anazungumzia kuhusiana na uchaguzi wa pale mwaka wa 2027 na vile ambavyo wanahofia sana uwepo wa Rigathi Gachagua, wanahofia mgawanyiko, kugawanywa kwa kura za watu wa Mlima Kenya, na yeye angependelea hizi kura zikae kwenye kikapu kimoja, lakini kukaa kwenye kikapu kimoja ni kumaanisha kwamba wamchukue Rigathi Gachagua wamlete ndani ya serikali, lakini maji yamemwagika na yakimwagika hayazoleki. Mahali imefikia sasa hivi, watazamaji wangu, hakuna mtu ambaye anaweza kumconvince Rigathi Gachagua ajiunge tena na hii serikali ya Kenya Kwanza baada ya yale mateso, yale madharau ambayo alionyeshwa na usaliti ambao alionyeshwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hebu sikiza ujumbe wa watazamaji wangu kutoka kwa Waziri Ruku, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Sasa Mungu ametubariki, tumepata kijana sawasawa. Sasa ati isemekane 2027, tunaelekea 2027. Sisi tulikuwa pale Mbeere North. Kwani mnafikiria hiyo kazi ilikuwa rahisi? Ya Mbeere North ilikuwa rahisi? Sisi tulikuwa tumepelekana sawa sawa, sio maneno ilikuwa almost 50-50, si ilikuwa 50-50? Sasa mnataka kuniambia hapa Chogoria, hapa Maara constituency, hapa Tharaka Nithi County, Meru County, Embu County, Isiolo County, mnataka kutuelezea ati 2027 tutagawanya kura ya kona hii 50-50 na Wamunyoro? Hivyo ndio mnataka kusema? If that happens, nataka kusema namna hii, kama hiyo itafanyika, jameni, kuna kijana yetu, kijana yenu, Gitang'a kenyu, mtakuwa mmeng'oa makucha, mtakuwa mmeng'oa meno, ile ukali ya leopard itakuwa imeng'olewa yote. Even if tutatengeneza serikali, katika hiyo serikali ya 2028 2032, kijana wenu, kijana wetu hatakuwa na ile makucha sawa sawa, ile ambayo inatakikana ya kunena maneno isikike. Kwa hivyo mimi nawaomba, kama kuna mahali ambao we cannot afford to divide our votes, ni mahali inaitwa Meru County, Isiolo County, Tharaka Nithi County, Embu County and Kirinyaga County.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huyo ni Waziri Ruku ambaye alihusika pakubwa sana kwenye ushindi wa Leonard Wamuthende kule Mbeere North. Na sasa kuna uchaguzi mdogo ambao unakuja, lakini hata huu uchaguzi mdogo sio tatizo sana na sio kikwazo sana kwao, lakini pale mwaka wa 2027 ndio hawajui vile ambavyo watafanya ili kumdhibiti huyu Rigathi Gachagua, kwa sababu endapo Rigathi Gachagua ataingia ground, wajua kwamba kura zitagawanyika, na kipindi hiki wajua kwamba Rigathi Gachagua ndio ataenda na kura mingi. Hakuna chama ambacho ni maarufu sasa hivi pale Mlima Kenya kama chama cha Rigathi Gachagua, chama cha the United Opposition. Nakwambia hapo watazamaji wangu, lakini sijui mko na maoni gani kuhusiana na huu uchaguzi wa kule Mbeere North, vile ambavyo sasa kesi imeanza kusikizwa, ukweli uweze kujulikana. Je, zile election material ambazo zilikuwa zimefungiwa kwa room na watu sita zilikuwa zimebeba nini? Zilikuwa zimeletwa kwa ajili ya wizi wa kura ama zilikuwa zimeletwa kufanya nini haswa? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamasha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.